So another day tena kwenye trend na maswali yatakuwa ni mengi sana kwenye trend. Maisha yetu yapoje? It's very dope. Tunakula, tunakunywa, we having good time na ma stories kibao kupitia SamMisago. Nimekuonyesha jinsi ambavyo watu wana ball, kuna club humu ndani, watu wanapata good music and all the stuff. Lakini kwenye swala la msosi, Uncle K ndo kalisimamia kwenye kila kitu. Kama utakuwa mfuatiliaji wa ma-event makubwa ya mastaa na watu tofauti tofauti, basi utakuwa unalifahamu kwa ukubwa zaidi jina la Uncle K. Niko naye kwa ajili ya stories nyingi zaidi kwenye treni yetu. Uncle, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, hongera sana kwanza, chakula huwa ni kitamu, basmati imenyooka.
Nashukuru sana.
Una uzoefu kwenye hii kazi, lakini sina uhakika kama ulishawahi kuifanya mfumo huu ambao tunaofanya leo.
Kwa mfumo huu ndo kwanza leo tunaufanya, lakini kwa uzoefu wa kazi niko kwenye miaka 10 hivi. Yeah. Nilianza alafu nikaa nimepumzika, alafu nikaja nikasafiri nikaenda Guangzhou. Nikafungua restaurant ya Kitanzania pale Guangzhou kwenye flat moja inaitwa Tinshu, ghorofa ya 8. Nilikaa miaka 2 nikawa natengeneza chakula cha Kitanzania tu. Baada ya miaka 2, kipindi cha Olympia ikabidi Olympic kile ikawa natusumbua sana kuhusu visa. Nikaona kwa nini nisirudi nyumbani, mimi sijafukuzwa. Sawa. Nikarudi nyumbani, niliporudi nikaendelea na kazi yangu. Na katika kazi zangu nashukuru Mungu, kazi zangu toka nimeanza nafanya na watu wa aina tofauti. Baada ya kurudi kutoka Guangzhou, kazi yangu ya kwanza nilifanya ilikuwa ni harusi ya Ridhiwani Kikwete, siku ya kitchen party ya mkewe. Nilipotoka hapo nikaja siku ya ndoa, nilitengeneza chakula cha VIP ambapo kilikuwa Bungo Plaza. Nikatoka hapo nikaja nikatengeneza chakula ambacho kiliandaliwa na Rais mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete pale Masaki kwenye nyumba ile. Niliarrange tena chakula pale usiku wa siku hiyo hiyo. Baada hapo nikawa naendelea na watu wa aina tofauti. Na nimeshawahi kuwapikia viongozi wa aina tofauti. Nimeshawahi kumpikia Mzee Mwinyi, nimeshawahi kumpikia Pinda, nimeshawahi kumpikia Kassim Majaliwa kwenye iftari ya Ramadhani ya Mboni Show. Na nimeshawahi kuwapikia watu wa aina tofauti. Na wateja wangu mimi naenda nao, naweza nikawa na mteja nikaanza naye toka mahari, nikaja naye mpaka ndoa, nikaja naye mpaka amejifungua watoto. Sasa hao bado ninao na ninaendelea nao. Na mteja huwa najaribu kumvuta kutokana kuwa najaribu kuweka chakula cha aina tofauti ambacho hawezi kupata sehemu nyingine, yes, zaidi ya kwangu. Kwa sababu kitu ambacho nikikitengeneza na yoyote atakayekula ni lazima ataridhika. Na nashukuru kwa sababu sina bei kubwa. Inategemea na uwezo wa mteja. Napanga menu, yes, napanga menu kutokana na uwezo wake. Sasa inakuwa ni rahisi, kila mteja anakuja kutokana na uwezo wake. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kunisaidia kwenye kazi yangu. Nashukuru mpaka hapa nilipofika.
Sema Uncle K, watu watajiuliza kutoka Guangzhou tu pap ukaja kumpikia chakula rais ambaye sasa hivi ni mstaafu. Hii connection ulikuwa unaitoa wapi?
Unajua watu wengi, naweza nikasema nilikuwa na watu wengi ambao wananifahamu, ambao wamekula chakula changu. Sasa mtu akiulizwa ni direct ananichagua mimi. Na ninapokwenda nikakaa nikazungumza nao, basi pale ndio moja kwa moja ile channel inaingia na nafanya kazi yao. Na ninapofanya kazi nafanya kwa kutaka kuonyesha umuhimu wa kazi yangu na vipi ninavyoipenda kazi na niweze kupata wateja wengine. Na hicho ndio kitu ambacho nakifanya na naendelea kukifanya hivyo. Kama hivi nilivyofanya kwa Mondi, kwa Nasibu wakati wa Sports Arena ile. Sports Arena ile nilivyofanya ile ni pale pale wakaiona kazi yangu, wakaniomba nifanye kwenye Naseeb Junior. Nilipotoka kwenye Naseeb Junior nikaja nikafanya kwa Queen Darleen. Nilipotoka pale nikaja nikaingia hii. Sasa toka nimeanza na wao ni kipindi kifupi tu, lakini nimeshafanya nao kazi karibu mara 4. Umeona? Lakini kwa nini? Kwa sababu ya upeo wa kazi yangu na uzuri wa kazi yangu. Na wao wameridhika kuona kuwa nawafanyia kazi nzuri. Yes.
Connection ya kukutana na Diamond akakubali ukampikie kwenye Sports Arena ambapo kulikuwa kuna viongozi tofauti tofauti mpaka mheshimiwa waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo alikuwepo pale. So hii connection ulitoa wapi?
Wao ndio walinitafuta mimi, na wao kunitafuta walimtafuta Martin Kadinda. Martin akawapa namba yangu.
Wao wakanipigia, mimi nikawauliza, wakaniambia shughuli yenyewe ni hivi. Mimi nikapanga menu nikawatumia, nilivyowatumia wao wakaridhika nayo. Nikafanya ile kazi nilivyofanya na wao wakawa wameipenda zaidi. Kutoka pale akaja akanitafuta mama Dangote. Mama Dangote alivyonitafuta akaja akaniita, akaniambia mwanangu, nina shughuli ya mjukuu wangu. Nikamwambia sawa. Na yeye nilipanga tena menu na yeye akaridhika nayo, nikaweza kuifanya ile shughuli, na nashukuru Mungu ilipendeza na wao wakaridhika. Na kutoka pale basi ikawa ni watu ambao tumekuwa kama familia katika shughuli hizi, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenijenga kwao.
Kwa Afrika ukitaja wasanii watatu au watano wakubwa, jina la Diamond haliwezi kukosa.
Kweli.
Kibongobongo ukitaja hata wawili, la kwanza linaweza likawa Diamond Platnumz. Kufanya naye kazi msanii mkubwa kama huyu, kila mtu ana point AI kwake kwamba hata nikienda kwenye event ya Diamond basi chakula kitakuwa dope. Yani anakuwa amejiwekea hivi kwamba pale chakula kitakuwa dope. Kuna ugumu gani? Kuna changamoto gani kufanya naye kazi?
No, nashukuru mimi sijawahi kupata changamoto kwake, na nashukuru hata yeye kaweza kunisifia moja kwa moja, kwa sababu baada ya kuiona kazi yangu yeye aliweza kunisifia. Cha kwanza alipokwenda railway station, alipofika pale aliwaambia mimi siwezi kula chakula cha mtu yoyote zaidi ya chakula cha shefu wangu ambaye ni UNCLE K. Na wale nilipokwenda mimi kuonana nao wakaniambia tumepata sifa na tunataka kuona hizo sifa tulizopewa. Lakini nashukuru jana kwa sababu tulisafiri nao na tuko nao na wanaona, kwa sababu tumetengeneza vitu vya aina tofauti. Sasa kila tunavyokwenda tunajaribu kubadilisha chakula, na hivi tunavyokwenda leo tutakuwa na chakula kingine, na tutakapofika Kigoma tutakuwa na chakula kingine kwa siku ambazo tutakuwa tuko pale, na tukirudi ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa taarifa yenu, matumbo hayakutani na chakula tulichokula jana. Kwa taarifa yenu, watu watatamani kujua menu ya kwenye train tangu jana tulivyoondoka Dar es Salaam mpaka leo, Mungu akisaidia tunaweza tukaingia Kigoma.
Menu ya toka jana tulianza na breakfast ambayo tulikuwa na vitu vya aina tofauti. Tukaja na lunch ambayo tulikuwa na pilau, tulikuwa na ndizi, tulikuwa na ndizi mzuzu, tulikuwa na drumstick. Tukaja usiku tulikuwa na kuku, tulikuwa na viazi spices, tulikuwa na ndizi, tulikuwa na sambusa, tulikuwa na spring roll. Sasa ni spring roll ya vegetable.
Hivi ni kachori au ni
Ya. Na tutaendelea. Asubuhi tulikuwa na katlesi, tulikuwa na sambusa, tulikuwa na vitumbua, tulikuwa na mandazi. Sasa kila tunavyokwenda tunakuwa na vitu vya aina tofauti.
supu?
Sasa kama leo wamekunywa supu na chapati ambayo tulichanganya na ndizi.
Umesahau supu na chapati.
Mchana tutakuwa na Chinese rice ambayo itakwenda na beef Chinese. Tutakuwa na ugali, tutakuwa na dagaa na tutakuwa na utumbo ambao utaliwa na ugali. Jioni tutakuwa na menu nyingine ambapo tutakapokuwa tumeshafika Kigoma. Sawa?
Kama watu watajiuliza, ni sheshe mwanangu amesikitika kweli. Hii huu msosi uliotoka kuniambia unaitwa nini? Vegetable rice na Chinese nini?
Vegetable rice. Chinese rice.
Nice. Unakuwaje yani?
Ni wali ambao tunautengeneza kwa kutumia mboga mboga.
Nimeshtuka.
Sawa? Na yes, lakini ukiona unaweza ukaula bila kuwa na mchuzi. Ehe. Na sosi yake ndio hiyo beef Chinese ambayo ni nyama tumeikata ni ndefu, lakini tunatumia kuchanganya na carrot na hoho na nini ili kuboresha ile chakula. Lakini tunapenda zaidi kuboresha zaidi na zaidi na zaidi, na tunapenda kila siku tuwe tunabadilika. Yes.
Bonge moja la issue UNCLE K. Sema watu watasema yule UNCLE K kajifunzia wapi kupika bwana?
No, mimi kupika ni fani yangu, siwezi kuwaficha. Mimi sijasoma kokote, lakini ninapoamua kusema nataka kukaa jikoni, naweza nikatengeneza kitu hata ukifanya nini huwezi kujua. Leo nikikutengenezea mimi chapati, itafute ile chapati sehemu nyingine yoyote, huwezi kuipata ile chapati kabisa.
Ladha ile.
Nikitengeneza andazi, nitalitengeneza andazi ambalo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Nikitengeneza kitumbua, nitatengeneza kitumbua ambacho huwezi kupata sehemu yoyote. Sasa ninapopika chakula changu, testi yake itakuwa ni tofauti, kwa sababu viungo ninavyovitumia mimi ni tofauti na viungo ambavyo natumia watu wengine, kwa sababu mimi viungo natengeneza mimi mwenyewe. Yes. Na ndio maana naweza kutengeneza.
Mixing zile.
Yes, nafanya kitu ambacho nakifanya mimi mwenyewe na nataka kiwe kizuri, na kila siku nataka niboreshe, na kila siku nataka niwe na kitu kipya. Naweza nikalala nikaamka nikasema leo nataka kubadilisha uwali, basi kweli nikautengeneza.
Umeona da, ile basmati yako kwanza, wakati wanapakua ule wali wao wamepika tambi au ni basmati imenyooka kama kidole? Ile unaitoa wapi ile?
Ile ni mchele ambao tunautumia unaitwa Gautam. Ni basmati lakini jina lake ni Gautam. Kuna Gautam, kuna Bulbul, kuna Tania, zote ni aina moja. Lakini sasa jinsi ya kuupika ndio tunatofautiana. Mimi huwa nauchanganya ile basmati nachanganya na mchele wa Mbeya. Ule mlokula tumechanganya aina mbili ya mchele. Sasa na ndio maana testi yake unaikuta kuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unapata ladha mbili tofauti. Yes.
Tamwambia nini UNCLE K bwana? Okay, so kwa jinsi ambavyo umetuelezea inaonekana kufanya kazi na wewe inabidi niwe nimejipanga sana.
No, ni kitu ambacho utakapokuja kwangu ukaja ukaniambia, kwa sababu mimi nitakachokuuliza shughuli yako wewe unaitaka iwe ya namna gani. Sasa wewe utakaponiambia na ukanipa na bajeti yako, mimi nitaipanga ile shughuli kutokana na bajeti ambayo wewe umenipa, lakini nitaifanya iwe nzuri zaidi juu ya kuwa na bajeti yako vile ilivyo. Nataka wewe ufurahi na wale watakaokuja waone nini ambacho kimefanyika.
Kuna wapishi wanakuaga wana condition masharti yao kwamba mimi ni mpishi, nitapika kwenye harusi, nitapika kwenye kitchen party, kwenye aina hii ya sherehe, lakini mimi kwenye msiba sitapika. Au mimi napika hapa, napika kwenye harusi sitapika. UNCLE K yeye condition zake ni nini?
No, mimi sichagui. Mimi napika shughuli ya aina yoyote, kuanzia birthday za watoto, za watu wazima, kitchen party, send off, reception, misiba. Tena hamna kazi ambayo huwa napenda kuipokea hata kama nitakuwa na kazi nyingine kama kazi ya msiba, kwa sababu ni kitu ambacho hakijapangwa. Na pale mtu anaponipigia tu akishaniambia msiba, hata kama nina kazi basi nitamfanyia kazi yake, alafu nitaendelea na kazi yangu nyingine. Lakini nataka nimridhishe yule ambaye kile kitu kilikuwa hakijapangwa na mpaka akanitafuta, ina maana anataka msaada kutoka kwangu.
Sababu inakuwa
Yes, mimi hiyo wasibagui kabisa kabisa, na huwa sijui kumbagua mteja. Mimi naanza na mteja wa chini mpaka kwenda juu, na wala mtu asitegemee kama labda nimefanya kazi na Diamond basi nitakuwa kwenye klasi fulani. Hapana, mimi ni yule yule na wala sibadiliki. Na hata nikiwa na Diamond niko na yeye, lakini niko kama pati ya familia yake. Siko kibiashara zaidi, niko kindugu zaidi kuliko kibiashara. Na mteja wangu yoyote anayekuja kwangu nadili naye kindugu, sidili kibiashara. Na anapoingia kwangu na yeye anakuja kwangu kama ndugu, haji kibiashara. Anapofika pale, nimekuja ndugu yangu, naomba unisaidie, na mimi nitamsaidia vile ambavyo yeye anataka. Yes, na ndio kitu kikubwa ambacho mimi nafanya. Yes.
sema, mi nimeona una timu kubwa ya watu, timu ya watu wengi sana. So una timu ya watu wangapi mpaka sasa hivi?
Unaweza kuamini mimi na timu mbili. Nina timu ambayo nimeiacha Dar es Salaam na wanafanya kazi. Jana walifanya kazi na leo nimewacha wanafanya kazi. Na nina timu ambayo nimesafiri nayo mimi. Sasa huwa nikiwa na kazi naigawa mara mbili. Na wafanya kazi mimi si chini ya 30, ambao nikijumlisha mawaita na wapishi. Lakini sasa katika kazi yangu, finishing ya kazi yangu yote lazima niifanye mwenyewe.
Kwa maana kwamba
Matayarisho watatayarisha, lakini namalizia mimi mwenyewe. Mfano natengeneza chapati, watakanda unga, lakini ile chapati nitaikunja mimi mwenyewe, alafu nitawachia wao wachome. Watakanda mandazi, nitawapa vipimo, lakini kuna vitu ambavyo lazima nivifanye mimi mwenyewe. Nitapika chakula, lazima ile mwisho, manake kazi ya mwisho ndio kazi ambayo wewe inakufanya ionekane. Hakuna kazi ambayo ni ngumu kama finishing. Sasa kwa hawa wenzangu, kwa sababu wengi sio wapishi, wengi wanatumia wafanyakazi, lakini mimi jikoni naingia mwenyewe. Na utakapokuja kunikuta jikoni utashangaa kuwa ni mimi ambaye ndio ninapika au ni mtu mwingine. Na huwezi kuamini, naweza nikaamka toka saa 10 na nikafanya kazi yangu na bila ya kuchoka, na nikatoka pale nikaenda kwenye kazi nyingine na nikaendelea kusimamia kazi zangu. Sasa nashukuru Mungu kaweza kunipa kipaji na nguvu ambayo naweza kuifanya. Na nikikwambia kama kazi hii kwanza kabisa tulikuwa tunatakiwa tuondoke Alhamis. Na nilikuwa tayari nimejiandaa kwa ajili ya Alhamis. Nikapigiwa simu saa 6 usiku. Safari imeahirishwa, itakuwa ni kesho. Nikashukuru kwa sababu nilikuwa kwanza nimetoka kwenye kazi. Nilikuwa na kazi ya siku mbili mfululizo, Jumatano na Alhamis. Lakini nikasema okay, nimemaliza hii, Nimepata mapumziko. Nilivyoamka siku ya pili yake, nikaanza kufanya arrangement ya matayarisho ya kazi yangu ya safari. Na ndio maana nikikwambia niliweza kutengeneza vitu vyangu vingi juu ya kuwa niliupata ugumu wa kwenye treni, kwa sababu kwanza tuliahidiwa kuwa tutapewa jiko, lakini tulinyimwa jiko. Lakini kwa sababu ya uzoefu wangu niliweza kutafuta mbinu ya kuweza kuweka na nikapika chakula, na nitaendelea kupika mpaka tunashuka. Lakini bado nasema sio ugumu, ugumu ni pale wewe utakaposhindwa. Lakini jana watu walikula mchana na jioni walikula, juu ya kuwa tulikosa jiko la kupikia.
So ulibeba jiko lako.
Nilikuja na majiko yangu, lakini sehemu ambayo tuliambiwa tupike tulinyimwa, lakini tulitafuta minzi ya kuweza kupata sehemu finyu, lakini tukaweza kupika na watu wakala bila ya matatizo yoyote.
Kuna washikaji wako Kigoma, wako Tabora, wako Iringa na wanatamani kupata huduma ya UNCLE K. Wanawaza UNCLE K anafanya huduma Dar es Salaam tu peke yake.
No, sisi tunafanya sehemu tofauti, kwa sababu sisi tulikwenda Mtwara tukakaa wiki nzima kwa kazi ya Benki Kuu. Tulikwenda Tanga tukafanya kazi ya harusi, na tena kabla tujaondoka tukapata mteja mwingine. Ina maana tuliviacha vyombo tukarudi huko, alafu tukarudi tena Tanga. Sasa sisi kazi hatuchagui, sisi kazi sehemu yote tunakwenda. Na uzuri wake huwa tunamuuliza tu mteja wetu, urahisi gani ambao wewe unaweza kutusaidia tukiwa tunakuja mkoani, tunaweza kupata vitu gani? Akishanieleza ile, basi mimi anakuwa ni rahisi, kwa sababu tukiondoka tunajua tunaondoka na vitu gani, na nikiondoka najua naondoka na timu ya watu wangapi ambao tutaenda kufanya ile kazi bila matatizo ya aina yoyote. Yes.
Naona watu wapishi wako wanakuita kama vitu vimeshaanza kuiva. So ofisi iko wapi?
Ofisi tuko Morocco, nyuma ya ofisi za Airtel. Wakati wote mtu akinitaka, na wala siko mbali, kwa sababu niko katikati. Ukitokea kwa Best Buy unafika, ukitokea nyuma ya Airtel unafika, kwa sababu mimi niko katikati. Niko na opposite na hospitali ya Doka Plaza. Yeah.
Na kuna Instagram account, Twitter.
Nayo nimeandika Uncle Kasim. Yeah, na ukiingia tu unaweza kuona na unaweza kuona vitu vyangu vingi tu. Yeah.
Chochote ambacho ulikuwa unatamani watu wakifahamu kutoka kwa Uncle Kasim.
Mimi napenda wateja wangu zaidi ili waweze kunielewa na waendelee kuwa na mimi, na nategemea mwaka 2020 Mungu akiniweka hai, nataka kufanya zaidi ya hivi ambavyo navifanya sasa hivi.
Diamond ana invest sana, haja kusumbua sumbua kwamba UNCLE K mimi niweke hela hapa.
Bado tuko kwenye biashara, lakini bado hatujafikia kwenye vitu kama hivyo. Akifika no, siwezi kumkatalia kama anaona kuna kitu ambacho kina maslahi kwangu. Yes.
UNCLE K una restaurant?
No, sina restaurant kwa sababu nakataa kutokana na wateja wangu, kwa sababu nina kazi za ofisi, alafu nina kazi za wateja. Sasa nikichanganya vitu viwili kwa mara moja, lazima nitaharibu kimoja. Sasa na mimi sitaki kuharibu kazi yangu, napenda niende na kitu ambacho ni kimoja ambacho kinanifanya niweze kufanya nikiwa na furaha zaidi kuliko kuwa na vitu viwili ambacho nikaja nikaharibu, kwa sababu huku watanihitaji na huku watanihitaji. Na tatizo la wateja, mfano nikifungua restaurant, watakapokuwa hawajaniona, hata kama nimetengeneza mimi, kwa sababu sipo, watasema kishaharibu kwa sababu yeye hayupo. Lakini nashukuru, nataka mtu anielewe kuwa sitaki kuharibu na nataka niendelee na niendelee kutoa kitu kizuri zaidi ya hivi ninavyotoa sasa hivi.
Unapika chakula tu, hakuna kutengeneza keki, mapambo, manini?
No, na keki mimi nikitengeneza ni keki tu ambazo natengeneza kwa ajili ya dessert, kwa sababu sitaki kujiingiza kwenye vitu vingine. Nikisema naingia kwenye mapambo, basi itanifanya niache huku kwenye kupika, ni base kwenye mapambo. Nikisema naingia kwenye keki, ina maana nitaacha kitu kingine, nitakuwa niko kwenye keki huku nitaacha watu, itakuwa na haribu. Lakini hii ambayo mimi mwenyewe naipenda, naendelea nayo na ninaifanya na furahi, kwa sababu kupika keki naweza, kupamba naweza, lakini sivihitaji. Lakini leo naweza nikakaa, kwa sababu mimi natengeneza kila kitu mwenyewe. Keki tunatengeneza, sambusa tunatengeneza, vitumbua tunatengeneza, mikate ya kumimina tunatengeneza. Sasa hakuna bites ambayo inatushinda, na tuna bites za aina tofauti, kwa sababu hata nikitengeneza kuna bites wewe nikikuonyesha utaniuliza hii ni nini, huwezi kuijua mpaka nikufahamishe. Yes. Sasa vitu kama hivyo, alafu kuna bites ambazo sisi tunatengeneza, kuna mtu ambaye hata akifanya nini mjini hawezi kuzitengeneza. Yes, sasa hivyo ndio vitu ambavyo sisi vinatusaidia.
Sawa, Uncle, chochote cha kumalizia kuhusiana na biashara ya UNCLE K?
No, mimi nimefurahi zaidi na nafurahi zaidi kama hivi nikikutana na watu kama nyinyi.
Mkawa mnaweza kutusaidia kuweza kututafurahi zaidi. Kuna siku mje pale ofisini ili mje muone, alafu ndio mtanini. Yes.
Yaani tukifika Dar es Salaam hicho simu ngapi?
Simu moja tu.
Ngapi?
Simu moja tu UNCLE K.
Okay, simu moja tu
Basi nitafurahi zaidi na nitapanga siku ambayo nataka mje, alafu muone tukiwa tunapika ili mridhike kuona kwa kweli tunaifanya ile kazi sisi wenyewe.
kwa sababu kwa taarifa yako sisi tunakaa Kinondoni studio tu pale.
Basi tuko karibu wakati wowote, na mimi nawakaribisha wakati wowote. Sawa.
Asante sana kwa time yako. Lazima tuje. Lazima tuje. E bana, kwa taarifa yako menu ya msosi haitengenezwi na UNCLE K peke yake, kuna washikaji tofauti tofauti ambazo wanapika bana. Kwa maisha ni aje?
Safi. Safi.
Tangu tumefika hapa muone wangu ndo waga. Yaani kama chakula kinataka kupotea hivi, lazima unitetee. So kufanya kazi na UNCLE K, kufanya kazi na timu kubwa ya Wasafi, kwako kuna ugumu gani?
Ugumu upo kwa sababu kama unavyojua Wasafi ni brandi kubwa na ina watu wengi. Ila sisi kama kampuni tumejitahidi kwenda na muda na kufanya kitu kizuri.
Una muda gani kwenye hii kazi?
Kwenye hii kazi sina muda mwingi sana, nina muda kama miaka 3.
3.
Yeah.
Unapika au una serve peke yake?
Napika vile vile tunashirikiana pamoja na kusave. Yeah.
Kubwa sana. Unatamani kufanya nini 2020? Mfike wapi kama UNCLE K?
Kama kampuni tunatamani tufikie malengo zaidi ya hapa ambapo tumefikia. Kwa sababu tunapenda tufanye kazi sio na WCB tu, na makampuni mengi mengi. Kwa sababu tumeshaanza kufanya huko nyuma na serikali na watu binafsi ambao ni maarufu. Kwa hiyo sio kama ndo mara ya kwanza kufanya na watu hawa, ila tunataka consistency ya kuendelea kufanya hizi kazi na watu wakubwa. Ndo malengo yetu 2020.
Kubwa sana. Washikaji wanatamani kukufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Amiri Mlisho.
Amiri.
Amiri Mlisho.
Kubwa sana. Asante sana kwa time yako Amiri, eh?
Ana nini cha kuambia vijana ambao wanachagua kazi pia?
Limetoka kwa mwanangu Philbert Kaeta.
Kwa vijana ambao wanachagua kazi, mimi napenda kuwashauri kwamba kwa maisha ya sasa hivi hutaki kuchagua kazi. Kazi ni kazi na kazi yoyote inaweza kukufikisha malengo yako ambayo wewe unayataka. Kwa mfano kama hii kazi ya upishi, watu wengi wanajua ni kazi ya wanawake. Ila kwa sisi kampuni yetu watu wengi walojaa ni boys kuliko girls. Ila nashukuru mambo yanaenda vizuri. Tunashukuru sana.
Kubwa sana. E bana, hopefully utakuwa umepata menu nzima ya tangu tulipokuwa Dar es Salaam mpaka tutakapofika Kigoma. Hatujaishia hapo. Umepata kwa ukubwa zaidi kujua kampuni ya UNCLE K. Kama alivyokuambia anapatikana Morocco. So fika pale kwa ajili ya booking na nini. Umeshindwa kabisa, pita Instagram, anatumia Uncle Kasim. Alafu kila kitu kiko sawa. Mwanangu, ngoja nikupige shout out hapo. Unatumia Instagram eh?
Ya, natumia Instagram.
Nani jina?
Nabil Amiri.
Na?
Nabil Amiri.
Noma eh?
Yeah.
Haina hashtag, haina nini?
Haina hashtag wala nini.
Haina underscore.
Haina underscore. Nabil Amiri. Finish.
Mwanangu, mshikaji wangu Wensamafu yuko single, si ndio?